Sasa kwenye upande wa entertainment, of course, sasa katika yale ambayo yalikuwa yameweza kujificha kwa muda mrefu, hapa tunazungumzia Diamond Platnumz kwa mtoto ambaye alikuwa amejificha, lakini yeye mwenyewe pia hakutaka kuweza kumweka hadharani kwa mashabiki. Tunajua lakini tunaelewa kwamba Diamond alikuwa na date na Aaliyah na ugomvi mkubwa na chanzo kikubwa cha ugomvi wa Aaliyah kuondoka katika lebo ya Wasafi akiwa kama presenter mwanadada ambaye alikuwa anafanya vizuri katika kipindi cha Refresh. Basi unaambiwa chanzo kikubwa ilikuwa ni bidada Zuhura binti Zuchu. Of course nafikiri bifu lilikuwa ni la muda mrefu tena, baada ya Zuchu kugundua kwamba Aaliyah ameweza kupata mimba ya Diamond bwana Nasibu. Of course sasa hapo ndo vile vijembe vya wanawake kama unavyofahamu na kama unavyoelewa ndo likaanzia pale, lakini furaha njema na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanajaribu kuendelea kufuatilia lifestyle ambayo amekuwa akiishi bidada Aaliyah, tena baada ya kuweza kupata mkataba katika kampuni ya Star Times, tena ikiwa ni nafasi nyingine tena ya kuwa kama presenter, lakini ya maisha yake yakiwa yanaendelea kusonga kwa sababu mtoto tayari ashakuwa mkubwa. Na kwa wale ambao walikuwa hawamjui mtoto wa Diamond na Aaliyah, basi nikusanue ama nikufahamishe kwamba mtoto ndo huyo, yani sura ni tupu, mchanganyiko wa Diamond lakini pia na bidada Aaliyah, japokuwa kwa baadhi ya mashabiki wengi sana wameonekana kuweza kumcrush mtoto kwamba hajafanana sana na Diamond, na mtoto huyu ameonekana pia kufanana sana na mtoto wa Karen, Malkia Karen ambaye tunajua ni Karen Simba kutokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi of course kumekuwa na ule mfanano wa kuweza kufanana. Sasa watu wanajiuliza kwamba isije ikawa Diamond pia alisha kupita na Karen Simba ama pia bidada Aaliyah ambaye kwa sasa hivi pia ameonekana kuweza kumweka wazi mtoto wake ambaye aliweza kumficha kwa muda.